Kila nchi inachagua silaha zake za mapambano. Kuna wanaotumia chanjo, lakini pia Tanzania inatumia njia zake ambazo pengine zimekuwa na minong'ono, lakini pia kwa Watanzania wenyewe kuna wale waliamua kuzichukua kwa moyo mkubwa kabisa. Njia mojawapo ni kumrudia Mwenyezi Mungu, maombi. Tumetoka kwenye maombi ya siku tatu kitaifa tangu Ijumaa iliyopita, Jumamosi, lakini pia na Jumapili, lakini maombi kwa wengine bado yanaendelea. Hilo swala pia likazua baadhi ya minong'ono, wengine wakibeza kwamba ni tafiti tu za kitaalamu zinazoweza kupambana na magonjwa kama hayo. Lakini mwaka jana watu wanakumbukumbu kwamba tulitoboa na hakuna mtu ambaye anaweza kuleta ushahidi wa tofauti nje ya Mwenyezi Mungu na njia za tiba asili tulizotumia. Sasa Mheshimiwa Mollel,
Ndio kiongozi.
ulishiriki kwenye maombi, maana imeonekana kama ni silaha ambayo haiwezi kwa baadhi ya watu.
Kwa kawaida yangu kwa kila jambo na nashiriki kwenye maombi na tumekuwepo hai mpaka leo kwa sababu ya maombi, na sisi ni taifa letu halina dini, halina madhehebu, lakini tunatambua kwamba Mungu yupo. Ndio.
Kwa hiyo tunatambua Mungu yupo, alituvusha.
Tunatambua Mungu yupo na tunajua taharuki ambayo baadhi ya watu wanaweka pale ambapo tumesema tufanye maombi, lakini ni wanasema hata kwenye maandiko ya Mungu imeandikwa kwamba wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na wanaangamia kwa kukosa maarifa kwa sababu Mungu alipomuumba binadamu alimweka kwenye bustani ya Eden. Ndani ya bustani ya Eden kulikuwa na matunda, kulikuwa na matunda dawa, kuna matunda dawa, kulikuwa na matunda dawa, lakini akampa sayansi mwanadamu kama silaha ya kuitawala dunia.
Alime, apalilie bustani hiyo. Naam. Naam. Tukitoka huko majuzi, ilikuwa ni juzi, umezungumzia suala la hofu na namna ambavyo inaweza kuathiri mfumo mzima wa kinga ya mwili. Hebu tuzungumze kinagaubaga kuhusiana na namna hofu inavyoweza kuathiri mtu na hatimaye akakumbwa hata na maambukizi ambayo pengine yasingemfikia kama angekuwa mwili wake uko vizuri na kinga iko vizuri.
Labda niseme kwanza moja. Kwanza niseme kwamba ukilinganisha mwaka 2020 na sasa, hakuna taharuki kubwa kwenye nchi yetu wala duniani kama ambayo ilikuwepo mwaka 2020 kuhusu tatizo hili.
20.
Lakini vile vile kwa nchi yetu mwaka 2020 Mungu ametusaidia na tumefuata taratibu zote za WHO, taratibu za wanasayansi na kufuata maombi kama ambavyo umesema, na ugonjwa ulidhibitiwa, ulikuwa control. Na mpaka sasa kwa sababu Tanzania haijabandua breki yake ilipoanza kudhibiti kupambana na ugonjwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, iliendelea vile vile mpaka sasa ugonjwa huo umedhibitiwa na uko control. Kwa hiyo lakini tunachosema kwamba ugonjwa huu mpaka sasa hakuna mtu anayeweza kukuambia kwa uhakika kabisa kwamba njia sahihi za kujikinga ni hizi, lakini anayekuambia dawa ya ugonjwa huu ni ipi. Dawa pekee tulionayo sasa hivi ni kinga yako ya mwili mwenyewe. Na unapoingiza taharuki kwenye jamii, maana yake ukiingiza taharuki unasababisha msongo ndani ya jamii. Jamii yenye msongo wa mawazo, jamii hiyo inashusha kinga yake. Ikishusha kinga yake, maana yake na ugonjwa huu unatushambulia. Na strategy alizoziweka rais wetu toka mwaka 2020 zimeifanya jamii yetu itulie. Na ndio maana ukienda leo kwenye mahospitali yetu, tunawashukuru sana madaktari wetu. Ukienda kwenye mahospitali yetu leo ukilinganisha mwaka 2020 baada ya ule mshtuko, madaktari wetu walikuwa wanakuja wamevaa manguo makubwa na vitu vingine. Lakini leo utaona madaktari wetu wanakupokea kama ilivyokuwaga kawaida hata kabla ya kutangazwa ugonjwa. Maana yake taharuki iko chini. Maana yake sasa watu wetu wakiingia, mgonjwa anapoletwa pale hospitalini, wanaposema na matatizo ya kupumua, wanampokea, wanamtizama, inawasaidia kuchambua kutokana na kupumua kwake kunatokana na tatizo gani. Mwisho wa siku wanasema inatokana na nini? Kwa sababu tunapozungumzia, kwa sababu ukichakata data za mwaka 2020, maanake ukiangalia leo, kupumua haisababishwi na tatizo moja. Kuna watu ambao wanakuja, ukienda kwenye idara ya moyo, Kwenye emergency department yake.
Pale Moi JKCI
Wagonjwa wanakuja ghafla wakiwa wana matatizo ya kupumua wanavyokuja emergency. Hata ukienda kwenye sukari wanakuja wakiwa na matatizo ya kupumua. Mtu mwenye pumu anakuja na akiwa hana shida ya kupumua. Mtu mwenye pneumonia inayotokana na bakteria anapata tatizo la kupumua. Mtu mwenye pneumonia inayotokana na virus ambayo ni influenza anakuja na tatizo la kupumua. Lakini ijulikane kwamba kila mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3 miaka yote kuna kuagaga na hii hali ya kwamba watu wanapata haya matatizo ambayo ya pneumonia na magonjwa haya ya mafua na vitu vingine. Sasa kikubwa, unapo generalize kila mmoja anayekuja na shida ya kupumua basi huyu ni corona, maanake utawaua watu. Hata mwenye pressure ataenda kuwekwa kwenye kundi la corona, mwisho wa siku pressure inamuua, kumbe sio corona. Kwa hiyo sisi tumetulia na tumekwenda vizuri kwa namna hiyo. Kwa hiyo nchi yetu imetulia na sasa tumekabiliana. Ndio maana leo unaiona dunia mwaka 2020 watu walisema lockdown, rais wetu akasema hakuna lockdown.
2020
Lakini leo waangalie pamoja kwamba wametangaza duniani huko wimbi la pili la corona.
corona.
Ni je, nchi ngapi ambazo zimefanya lockdown? Hata zile ambazo zinajaribu kutaka kufanya lockdown wako mguu nje mguu ndani. Maana yake Rais John Pombe Magufuli alikuwa sahihi mwaka 2020 na dunia nzima leo inafuata.
Naam, Shirika la Afya Duniani ni kama linaiona Tanzania imejitenga kutoka kwenye mifumo rasmi ya baadhi ya maelekezo yake, ikiwemo masuala ya chanjo ambayo mpaka sasa hivi haijafahamika kwamba ni chanjo ipi inaweza kuwafiti watu katika mazingira haya tuliyomo sasa hivi. Ni kweli Tanzania imejitenga?
Hapana, hapana. Shirika la Afya Duniani haioni Tanzania kama imejitenga na wala Tanzania haijajitenga na Shirika la Afya Duniani. Lakini sisi wanasayansi tunaulizana maswali ya msingi. Tumezoea chanjo zote zinazokuja ni mdudu wa ugonjwa husika anauliwa ndio inatumika kama chanjo. Tumezoea au anauliwa nusu, au tumezoea chanjo zote zinazokuja duniani zimekuwa zimefanyiwa utafiti na kupimwa usalama wake sio chini ya miaka 10. Hii imekuja ndani ya miezi 6. Lakini sio zaidi tu hilo, ni kwamba hii imekuja ni mRNA chanjo ambayo ni mRNA ambayo inaenda kugusa kwenye chembe chembe za urithi, inaenda kugusa kwenye DNA. Ikigusa kwenye DNA inaamurisha DNA yako kutengeneza protein zinazofanana na corona. Maana yake lazima sisi, ndio maana rais wetu, kwa sababu ni amiri jeshi mkuu wa nchi, cha kwanza kazi yake ni kuhakikisha usalama wa watu wake. Ni swali la kiusalama wala sio kubishana. Na kwenye science siku zote hata waliogundua umeme, ukienda kina Tesla kina nani, kabla umeme hujakubalika watu waliuliza maswali mengi ya usalama. Kwa hiyo na sisi mdahalo ulioko sio kutokukubaliana, kinachokuwa ni mdahalo wa kiusalama. Tunaulizana kama imegusa DNA, je, inaishia hapo hapo?
DNA ni vinasaba kwa
Yes, ukienda kwenye genetic modified plants, kwa mfano papai, wale kutengeneza waka modified genetically, wakatengeneza kigenetic, mwaka wa kwanza akazaliwa mapapai, mwaka wa pili baada ya kuzaliwa hayo mapapai yakazaliwa mapapai lakini ambao ndani yake hakuna hata mbegu moja. Sasa tunajiuliza leo unapochukua chanjo ambayo inakwenda kugusa DNA, je, mwisho wa siku ikigusa, je, ni hicho hicho ulicholenga kikaguswe ndio kitakuwa kimeathirika au ni nini? Je, baada ya muda mrefu ni nini kitatokea? Lakini ni ukweli usiopingika kwamba wakati rais wetu ana question jambo hilo, anasema kwamba tujiridhishe na tusikubaliane na hiki kitu bila kujiridhisha, nchi nyingi zilikuwa zinatuona kama Tanzania tunakuwa wagumu kukubali, tunauliza maswali magumu. Lakini leo ni nchi ngapi umezisikia duniani nazo zimeanza kusema wameanza kuwithdraw hiyo chanjo? Lakini ni nchi ngapi ambazo zimeanza kukataa? Sitaki kutaja nchi, lakini wewe ni mwandishi wa habari umesikia. Je, Tanzania tungeenda tukanunua kwa gharama kubwa kwa hela ya kodi ya Watanzania, alafu leo tunakuja kuwatangazia tena haiwezekani, wangetuelewaje? Sisi tunachosema Mungu ametupa rais mwenye maono makubwa.
Naam, tumalizie Mheshimiwa Naibu Waziri. Mataifa mbalimbali, Marekani wana chanjo yao Moderna wametengeneza, Uingereza nao wana chanjo yao Oxford wametengeneza, Urusi Sputnik wametengeneza, Uchina nao wana chanjo yao. Kila taifa linapigana kwa ajili ya chanjo yake, na kuna mataifa juzi tumeona Australia waandamanaji wanakataa chanjo wakidai na madhara, kwa hiyo wanataka lao wajiridhishe kwanza.
Hadi waziri mkuu kajitokeza hadharani kupigwa chanjo ili watu waamini. Ujerumani maandamano yalikuwa ni ya aina hiyo hiyo. Sisi bado umesema kwamba sio wagumu kupokea, bado tunataka kujiridhisha. Tuna mkakati wowote, tunatumia sasa hivi dawa za asili. Tuna mkakati wowote wa kisayansi ili hata hizi dawa za tiba asili tunazotumia tuzigeuze ziwe chanjo kwa ajili yetu sisi wenyewe?
Chanjo ni tofauti na dawa. Na namna ya kupata chanjo ni tofauti na namna ya kupata dawa.
Dawa.
Kwa hiyo rais wetu anapozungumzia tiba asili, ieleweke tu kwanza, sio jambo jipya. Toka mwaka 1929 Tanzania miti yake ilianza kufanyia utafiti na tuliunda, na hata ukiangalia mwaka 1990 ndio mara ya kwanza ilikuwa idara ya tiba asili ilikuwa kwenye mambo ya kale, ikaletwa Wizara ya Afya. Kwa hiyo haya ni mambo, na miti yetu imefanyia utafiti mingi ambayo ina tiba. Anaposema rais wetu anasema moja, tuwatambue wale wenye tiba asili. Tukiwatambua wale wenye wanaojua tiba asili, wakati mwingine wanaweza wasijue, maanake ukiangalia leo kwinini ambayo tunatumia kwa malaria imetokana na magome ya miti, lakini tufike mbali tuanze kuextract kile kinachotibu na sisi tutengeneze vidonge, tutengeneze syrup tuuze. Lakini inapokuja kwenye chanjo, naye chanjo inahitaji maabara kubwa. Hata chanjo ya malaria, chanjo ya ukimwi ilishawahi kufanyiwa utafiti na wanasayansi wetu wa Muhimbili walishashiriki kuianza kuitengeneza, japo haikufanikiwa sana tulivyokuwa inavyokuwa inatengenezwa. Kwa hiyo bado kuna bezi. Ndio maana ukimsikia bajeti iliyopita kabla hatujavunja lile bunge, ukimsikia waziri wa fedha Mheshimiwa Mpango alizungumza zaidi ya dakika 15 akizungumzia swala la utafiti, akizungumzia kuanza kuwekeza kwenye watu wenye uwezo wa kufikiri kwenye mambo ambayo si ya kawaida.
Kwa hiyo mchakato na
Kwa hiyo nchi yetu inaanza kujipanga kwa ajili ya hiyo, na utamwona waziri wa afya alikwenda taasisi yetu ya utafiti NIMR kuangalia ujenzi unaoendelea pale. Lakini ukienda Mbeya kuna watafiti wetu ambao wanafanya kazi kwenye level ya RNA. Kuna vijana wetu wanafanya kazi ya ambayo ina hiyo huo utafiti mwisho wa siku utaenda kupunguza hata muda wa wagonjwa wa TB kutibiwa. Kwa mfano sasa hivi wanatibiwa mpaka miezi 6-8, inaweza ikaenda kupunguza mpaka wiki 2. Kwa hiyo tuko vizuri, serikali inajipanga, watu wajalala usingizi.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba watu hawajalala usingizi. Naam, nikushukuru sana Mheshimiwa Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumekuwa hapa tukizungumzia kuhusiana na masuala ya corona.